Timba kali za Afrika, DURB Radio ndio mpango mzima.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu, washikaji wangu wote sehemu zote mlipo mnatizama na kusikiza DURB Radio. I say kama kawaida, ni ite Ahmad Khalifa, kijana wa Mashava Mashava. Nachopenda kila wakati ni kutabasamu, nisichopenda ni ushamwenga. Ushasikiza bana we. Alafu hadithi zangu ukizipenda ukizienzi unaziita heka heka za Khalifa. Zilikamatia pale kwenye mitandao yetu ya kijamii kwenye Facebook DURB Radio kwa matamshi, lakini kwa maandishi ni DURB. Pale kwenye YouTube vile vile weza kusubscribe at DURB kwa maandishi na matamshi ni DURB Radio. Uzidi kutupa hiyo following ili muda wote tunaweza kuweka taarifa zetu, unakuwa kwanza kuweza kuzipokea. Jirani we, vuta kiti chako ama viti vyako karibu uvilete kijiweni. Maana akiwa anasema udaku halwa halwa. I see. Mambo ya kipambe hapa hivi. Hapa tunaweka tu mambo parawanja. Mapenzi matamu na machungu I say. Ushasikiza bana wewe. Nikisema hivyo namaanisha nini? Hapa kuna mduara wa mapenzi unaomshirikisha Mama Diamond Platnumz pamoja na Zuchu pamoja na baby mama wake Diamond Platnumz kutoka Kenya ambaye ndiye Tanasha Donna. Tunavyojua Tanasha Donna alikuwa ziara zake kule nchini Tanzania na alipofika pale kuna mengi aliyafanya. Hivyo stay tuned, maanake kuna mengi ya kujuza kupitia upande huo. Kisha tuna mapenzi nimekuambia hatari. Nina habari zake King Kiba. Yeah. King Kiba na mdada mmoja ambaye anaitwa Madeleine ambaye kidogo kuna tuhuma ambazo zina mkaba Alikiba, yani Ali K. Kisha Wema Sepetu anamzungumzia mama yake jinsi ya kupenda kuingia katika ulimwengu wa makamera na kila kitu ulimbwende, unajua manake alihofia wanaume wataweza kumkaba na kumchezea kimahaba na kimapenzi, na ndio mambo ambayo yamekuwa yakifanyika. Aise, kama umekuwa ukifuatilia mitandao ya kijamii. Kisha upande mwingine I think ni hizo taarifa kwa sasa ambazo naweza nikaziweka parawanja. Ingawaje pia kuna mdada mmoja hapa hivi anaitwa Dodo Dollars, yani mdada kutoka, ni msanii kutoka upande wa Kongo, Uvira ndio jina lake la kisanii, pia anajulikana kama hashtag Dodo Dollars. Anasema kuna wakati Harmonize aliweza kumfuatilizia kabisa, aliweza kumfukuzia kabisa. Ile kipindi hicho yeye tayari ashaoleka, yeye ashauasi ukapela, wajua. So aliona hivi michezo ya wanaume na nini, na mimi tayari niko kwenye ndoa siwezi. Ila anasema Harmonize aliweza kumfuatilia kabisa. Fresh. Tuanze na taarifa ya kwanza, ama niseme ni dakudaku ya kwanza. Mama Dangote kwenye Instagram yake aliweza kumunfollow Zuchu ambaye inaaminika kwa sasa ndiyo mpenzi wake Diamond Platnumz. Kumbuka kwenye msururu wa tamasha za Wasafi Festival mwaka huu Zuchu alipoulizwa wanaume ambao washakuwa nao yeye kweli, akasema mimi mwanamume ambaye nimekuwa naye kihalali huyu Diamond Platnumz, na yeye tu ndio aliweza kufanyaje, yeye tu ndio alikuwa mwanamume wangu wa kwanza na yeye ndiye ameweza kutoa ubikira wangu. Na akasema yeye ndio mwanamume pekee yake ambaye anafanyaje, ambaye anamuona kimapenzi. So ikawa vipi? Mbona lete hii story? Tanasha Donna alienda kule Tanzania, na alipoenda Tanzania alimwona mama mkwe, Mama Dangote, kampa dola 3,000 za Marekani ambayo ni zaidi ya milioni 7 hela za Tanzania, wajua. So muda mchache baadaye Mama Dangote kaweza kumunfollow Zuchu pale kwenye Instagram page yake. Ya, muda mchache baadaye kuna comment ambayo ilikuwa inaashiria mmoja kati ya wafuasi wake akaandika kwamba basi ni vyema basi Zuchu aachike Ili watu wasijue ende wakalia, wacha nitaweza kutafuta hiyo comment vizuri sana ili mimi niweze Tanasha Diamond amuoe tu Mzanzibar, Zuchu aachwe tucheke. Kisha Mama Dangote kaweza kupin hiyo comment kwenye Instagram page yake, ikiashiria nini? Ina maana Mama Dangote hataki Diamond aweze kufunga ndoa na Zuchu na amrudie Tanasha Donna, ama inakuwa vipi? Surprisingly, Zuchu naye kwenye ukurasa wake akaja akasema kwamba Diamond Platnumz yuko huru kuwa na mwanamke yeyote ambaye yeye anataka, manake yeye sio bwana yake, akiashiria Diamond sio bwana yake, na kusema kwamba yeye hamuoni mtu yoyote, yupo single. I say, sijui wazo lako ni lipi? Zuchu anasema yupo single na haijapita hata wiki tatu, haijapita hata mwezi tangu walipotuambia kwamba wawili hao ni wapenzi. Babu Tale mwenyewe kwenye moja ya interviews naye pia aliweza kusema alipogundua kwamba Diamond Platnumz yuko kwenye mahusiano na Zuchu ilimuuma, lakini basi ndio kijana kishaamua. Unajua masuala ya mapenzi tena uwezi ukafanyaje, uwezi ukaingilia sana. So sijui ni mchakato upi, news upi ambao tunazidi kuunganishia upande huu na huu, mduara upi tunazungushwa, lakini mwisho wa siku basi kamatia hapa DURB Radio uweze kupata habari za kipapajeo. Hapa ndipo basi tunamwaga mambo parawanja pindi zinapotokea. Zidi kufuatilia pale kwenye Facebook DURB Radio na vile vile pale kwenye YouTube DURB Radio. Uweza kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili muda wote tunaweka taarifa zetu na kuwa kwanza kuweza kufanyaje, kuweza kuzipokea. I say fresh kabisa. Tunaelekea kwenye mkondo wa pili ambao ni wa King Kiba pamoja na mdada ambaye anajiita Madeline. Sote tunajua kwamba ama kile ambacho tunajua kuhusu King Kiba ni mtu ambaye ni muungwana, ni mtu ambaye anajiheshimu, anavyoonyesha kimuziki, wajua. Ila kuna huyu mdada ambaye anasema Alikiba ni mtu ambaye hawaheshimu wanawake. Alinitafuta kwa ajili ya kazi ya video yake, ila mambo yalikuwa tofauti. Alianza kunitaka. Mwanadada akieleza alivyochukiziwa na swala la Alikiba kumtaka badala ya kazi kama ilivyo alivyomtafuta, wajua. So kuna bonge la kazi ambayo ilifaa huyu mdada Madeline aje awe vixen pale, ila cha ajabu ni kwamba anasema hata kabla ya kazi Alikiba alianza kumtongoza akimtaka kimahaba, lakini ni swala ambalo lilimshtua sana, maanake alikuwa anajaribu kutumia yani niseme uwezo wake kama msanii. Yani unajua wanasema msanii ni kioo cha jamii, so labda alikuwa anachukua ustaa wake ili aweze kufanyaje, kuingia kwenye uhusiano wa kimapenzi pamoja na huyu mdada Madeline. So anaangua kilio wanasema kilio cha mbwa mwitu baada msanii Alikiba kumtumia kimapenzi. So wengine wanasema alimtumia, wengine wanasema ni kama alikuwa kwa anataka akakataa. Ameongeza kuwa mahusiano yake na Alikiba yalianza mwezi wa 10 mwaka jana na yakamonyoka mwezi wa pili mwaka huu, na Alikiba alimwambia kwamba yuko single kwa sababu ameachana na mke wake kwa kumpa talaka. So haieleweki. Upande mmoja anasema kwamba Alikiba alikuwa anamtaka, unaelewa, na upande mwingine anasema kwamba tayari walishakuwa na Alikiba baada yeye kuweza kuachana na mke wake. So mambo ni mengi tu, ukitaka zaidi ya hilo zidi kimbia pale kwenye mitandao, zidi kuburuza buruza. Hapa tunakupa tu muktasari yani wa taarifa fresh kabisa. Kama leo sina vitu vingi vile, ila nataka tu niweze kukukeep up to date. Kila mambo yanapokuja yanapojiri, mimi nakuwa kwanza kuweza kukujulisha. IC niite Ahmad Khalif, kijana wa mashavu mashavu, anachopenda ni tabasamu, kile nisichopenda nisichoenzi ni ushambwenga. IC taarifa zangu kizipenda zite heka heka za Khalif. Kama kawaida, DURB Radio ndio mpango mzima. Udaku halwa halwa, wazee wa vijiweni washavuta viti karibu, manake unataka kuweka mambo parawanja fresh. Hebu tumsikie upande huu wake Uvira, msanii tena mwanadada kutoka upande wa Kongo, kwa hashtag anajiita Dodo Dollars. Kupitia stori yake aliweka kuwa msanii kutoka Tanzania Harmonize alimtongoza sana kwa tamaa ya shepu lake. Unajua anasema kwamba Hamo anapenda, yani Konde Boy Tembo anapenda Wanawake ambao wamejaja, wanawake ambao kidogo makalio yapo sawa tu, ukiangalia kama mwanaume lazima uvunje shingo aise. Alimtongoza sana kwa tamaa ya shepu lake lilivyo vizuri, ila alimkataa sana, maana yake ni mke wa mtu na hana muda wa kuchezewa kama alivyochezewa Kajala na Wolper. Hivyo kidogo sio anamsimanga Kajala na Wolper, maana yake anasema wao waliweza kuchezewa. Weka hii maanani ikiwa kwamba wajua Kajala walivyokuwa na date na Harmonize kwa awamu ya kwanza walikuja wakaachana, kukawa na kipindi hapo cha ni kama sijui ni break kama vipi, baadaye akaweza kumhonga pamoja na Range Rover, Kajala akakubali kurudi, ila baadaye pia wakaweza kuachana. Ila saizi tena inasemekana kwamba Harmonize anatoka na Omuhoza, msanii wa kike kutoka upande wa Uganda. I see. Ndio mambo ya mapenzi, sijui ndio halua au basi ndio shubiri. Unajua katika tamaduni ya Uswahilini mtoto akizaliwa anapatiwa asali na shubiri. Asali ikiwa ni kiashiria utamu wa maisha uliopo. Karibu duniani mama, maisha matamu. Alafu kipewa shubiri kitoto kinaangua kilio. Kwa nini? Ishara ya kuwa dunia hii ilivyo na utamu kama asali, pia ina machungu yatakutoa machozi. I say fresh. Hayo ndio masuala yake Dodo Dollars akisema kwamba Harmonize alimtaka kabisa, ile alikataa, manake yuko ndoani na hana muda wa kuchezea walivyochezewa Kajala na Wolper. Fresh. Wema Sepetu ambaye kwa sasa ni mpenzi wake Whozu, anaye pia kutueleza, anasema kwamba huyu mama kachoka kuona mwanaye anatumika na mijaume kila siku. Huyu mama kachoka Wema kutumiwa na wanaume kupata relevance. Nimemuelewa mimi hapo, issue ni mama kuona live kabisa mwanaye anatumika na Whozu. Hongera mama Wema, huyu mama ana maumivu makubwa sana, na nina uhakika angetukana watu kwa majina hapo hata mie angenitaja. I say. Sijui ni kwamba anahofia labda Whozu kamcheza Wema Sepetu ama anampotezea wakati Wema Sepetu, manake wanasema mama yake kwanza alikuwa sana hapendi mwanaye atende kwenye kufanya masuala ya ulimbwende, yani mambo na fashion, sijui mambo inahitaji kuwa model, wajua, yani hakutaka kabisa. Mpaka yule ambaye alikuwa anataka kumuingiza katika tasnia hiyo alikita kambi kwa kina Wema kuweza kumrai mama yake aweze kukubali tu, ila ilifika sehemu ambayo ndio basi kapatana na Dangote kamchezea, sijui kazunguka na nani, kwa sasa ana huzuni na mama anahofia. Sasa anamuuliza yule jamaa, vipi uliniahidi kwamba mwanangu utaweza kumlinda dhidi ya macho ya wanaume, inakuwaje leo hii ukashindwa? Kama wewe utajibu vipi? Kasema mimi nilijaribu, lakini ndo basi hayo. So sijui kama mama anaona Whozu anamchezea Wema Sepetu ama ndio vipi. Kabla hajaanza mbona sasa hukumtekea? I did my best, ila what happened happened. Point yangu ni kuwa mama kapatia kila siku, kafanyaje? Kampatia mtoto wake kila kitu, mtoto wake anatumika na mijitu kila siku. For what? Mama na mihela. Kama ni kumsaidia mwanawe, yani kamnogesha, kamfanyisha urembo, yani kamtengeza mpaka kwa mtu mzima hivi. Hela sio, yani shida sio mpunga, mchele upo, mchele upo. Hii sio mtu wa kutaka kuongwa na wanaume, anazo. Sasa inakuwaje mwanae anateseka huku nje kwa mikono ya wanaume? Inakuwaje? Kuna kitu tusichokijua kuhusu Whozu na Wema Sepetu, ama ndo basi wako fresh, wapo sawa? Sijui. Dakudaku zangu hizo zinakisia hapo na zinaishia hapo. Aise, kama kawaida ni masuala ambayo tunasoma mitandaoni. Kama ukweli upo unaweza kubaili, kama uongo upo unaweza kubaili. Mimi yangu ni kuweza kukuletea yote yanayojiri. Zidi kamatia peji yetu pale DURB Radio kwa maandishi na kwa matamshi ni DURB Radio. Kama kawaida unajua DURB Radio ndio mpango mzima. Weza kutufollow ili tuweze kupata zile nambari, tupate motisha za kupata taarifa zaidi pale kwenye YouTube DURB Radio. Uweza kusubscribe, uweza kubonyeza alama ya kengele, muda wote tunaweka taarifa unakuwa kwanza kuweza kuzipokea. Kama vile niite Ahmad Khalifa, kijana mashavu mashavu. Nachopenda ni tabasamu, nisichopenda ni ushambwega. Hadithi zangu kizienzo kizipenda ziite heka heka za Khalifa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Peace out. DURB Radio ndio mpango mzima.
Kwa timba kali za Afrika, DURB Radio ndio mpango mzima.